Jumla ya shamra shamra ya zile raha na furaha za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama tunavyofahamu sisi na nchi ya Moroko tuna mahusiano makubwa wa hima wa mila. Kwa hiyo ujio wa hawa mashehe ni katika jumla ya kuongeza sharafu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tulifahamu hili, lakini pia leo hapa kuna mashindano ya Qur'ani hapo ya baba yetu Bi Aisha Sururu yanafanyika katika ukumbi huu wa Muhammad Said. Yote haya ni katika jumla ya kuenzi, kutukuza, kufadhilisha, kujishughulisha na mambo yanayohusu mwezi huu wa Ramadhani. Ama tukirudi kwa ndugu yetu Said Yusuf ambaye alitupa khutba hapa leo, ametembea, amezunguka, amejikita katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Makubwa alizungumza fadhaili zilizoko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika jumla ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyetusomea anasema, man sama Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Man sama Ramadhan, atakayefunga mwezi wa Ramadhani, maana yake nini? Atakayejizuilia kula na kunywa na yale yote aliyopunguza mchana wa mwezi wa Ramadhani na akaishi katika maadili mema, sababu funga inakwenda na maadili. Funga isiyokuwa na maadili ambayo imejeruhiwa, hiyo haifai kuadhibishwa, kupelekwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akafunga imani kwa imani ya sawasawa, kwa tafsiri niliyozungumza hapo nyuma, wa hisaba, na akawa anataraji katika hayo anayoyafanya kupata malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sifungi kwa ajili ya yoyote, nafunga kwa ajili ya malipo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hili jukumu, kwa huu fardhi, kwa huu utumwa aliyonipa. Atakayefunga hivyo, ghufira lahu, atasamehewa mtu huyo ma taqaddama min dhanbihi, yale yote aliyofanya katika madhambi, katika makosa aliyokosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jamani, tufunge Ramadhani imani, tufunge Ramadhani ihtisabu, tufunge Ramadhani kwa kumwamini Mwenyezi Mungu, kwa kupokea amri yake, tufunge Ramadhani kwa kutaraji kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupata malipo na kupata radhi zake zilizokuwa. Amekwenda akasema, idha jaa Ramadhan tuftahu abwabu sab'a, Ramadhani ikiingia basi milango ya mbingu hufunguliwa. Ili watu watazame? Hapana, ni mwezi ambao tunatakiwa tusimame imara kwa kumwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu milango iko wazi. Ile milango ambayo haifunguki mwezi huu inafunguka. Kwa hiyo milango ya mbingu iko wazi. Sasa usikae na kuzunguka zunguka Kinondoni na Kariakoo, uelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa shida zako ulizokuwa nazo. Kila aina ya shida zako mwambie Mwenyezi Mungu, wakati ndio huu, atakusikia kwa sababu ameshakufungulia mlango. Ulibaki ni wewe. Mwezi huu wale mashetani kufungwa, hakuna sasa cha kusema kwa nini, ilibaki nafsi yako. Shetani bila kukushawishi wewe amefungwa. Sufida shayatini, mashetani Kwa Ramadhani anasema Ramadhani anakulipa kwa kumwaga